Niliyokuambia. Sawa. Huyu ni msichana aliyotulia, msichana mwenye heshima, yuko vizuri kabisa, na dada yake ndo ameniambia vitu vyote, anastahili kuwa mke. Umenisikia?
Nakusikia sister.
Umenisikia dada?
Nimesikia.
Kuhusu mahali, sijui barua, sijui nini, mimi nishamaliza kila kitu. Sawa. Unachotakiwa hapa nyinyi wawili sasa, nimemleta hapa ili mfahamiane, muongeongee kidogo kama vijana. Umenisikia? Umenisikia mama? Nadhani mtaelewana. Sawa.
Sawa.
Mimi niko ndani.
Okay. Mimi kwa majina naitwa nini? Sijui mwenzangu naitwa nani?
Mimi naitwa Chibebi. Sema wewe mzuri.
Ah, sawa, Chibebi nani?
Chibebi Salum.
Chibebi Salum. Ila kwa jinsi ambavyo nilivyokuwa nimeweza kumuona yule sister wako na wewe, naona vitu viwili tofauti kidogo.
Tofauti kwa nini?
Wewe umekuwa mjanja sana.
Hamna, afu mara tupo saa tu. Lala mimi ndo nimemzidi shape sijui. Au ulikuwa unione, simenione? Mimi mzuri afu je nikwambie kitu gani mzuri wewe? Ah, afu nikwambie kitu.
Sikumaanisha hivyo. Yaani nilichokuwa ninakimaanisha ni kwamba tabia.
Aha, kwa maana mimi na tabia mbaya.
Hauna tabia mbaya.
Kumbe.
Ndio maana nikasema kwamba wewe umekuwa mjanja sana yani.
Kawaida si nimezaliwa Muhimbili. Nikwambie kitu.
Na
Moja mazingira hapa ni kukaa mimi naye kuongea ni sio hata mazuri. Yaani kama sijui tungeenda ndani au.
wewe usijali wala usiogope, tena usitie shaka. Yaani hapa sasa hivi imekuwa ni sawa kama nyumba yako. Kwa hiyo muda wowote, time yoyote unaruhusiwa kuja na tutaingia ndani. Lakini leo kwa sababu sister yupo hapo, hatuwezi kufanya vitu kama hivi.
Asa kwani asipo nje au?
Sawa.
Basi sasa basi kama hutaki chumbani basi sawa.
Chimami. Hebu kuwa na busara basi.
Yaani bwana
Sister hajatoka, yupo hapa tu. Tulia basi. Ndio sister.
kwa unipendi. Unipendi.
Subiri nikwambie.
Ah, twende ndani basi.
Sikiliza nikwambie. Sister amerudi. Kesho basi.
Dada yako
Sawa, ndio basi subiri basi. Subiri, sweet mama, sweet mama. Sikia. Katika watu ambao nawapenda, wewe nakupenda kweli. Lakini sio heshima nyumba hii, si unajua.
ah, basi mimi twende ndani. Basi kama
Subiri basi. Kule ndani tutaingia lakini sio leo.
asa unataka lini?
Cha kufanya kitu kimoja. Sister yule ameenda mbali. Unaweza ukaanza mambo yako hapa hapo akarudi yakawa nje.
Ah, wewe ndani.
Basi sweet mama nisikilize basi. Mimi sina mambo wewe cha kufanya, nenda nyumbani. Alafu kesho njoo. Kwa sababu kesho.
Hey, hello. Hey, sasa hizi Huku sio kwema, huku sio kwema kabisa. Bwana harusi, bwana harusi. Huku hata hatuelewi ndugu yangu, kesho ndo harusi, usiku huu anadondoka anazimia, mapepo sio mapepo. Ameanza muda, muda, muda. Sikilizeni, ngoja kwanza. Mpelekeni ndani. Mpelekeni ndani, mpelekeni ndani. Mpelekeni ndani. Mbebeni, mpelekeni ndani. Mbebeni vizuri, mpelekeni ndani.
Dada, kwani hivi vitu vinakuwaje?
Mimi mwenyewe najiuliza kaka, hata sielewi. Sielewi kabisa. Usiku huu na kesho ndo asubuhi ndo harusi. Kaka, tunafanyaje?
Hapo kuna mkono wa mtu.
Kaka, wewe si mtu kijijini. Si ulisema unazindika zindika? Nini?
Sasa tunaenda hapo nje mara moja.
Sakala.
Wapi sasa hivi usiku huu?
Shangazi, tunaenda kununua chips.
Hebu sikilizeni.
Hamjui
Sikilizeni. Sasa hivi muda ushaenda usungusungu ina
na haya mambo ya humu ndani.
Tunajua shangazi. Kwa maana njaa inatuuma ndio maana tunaenda kununua chips.
Hebu nendeni, nendeni.
Ila angalieni, muwe makini sawa? Sawa. Sasa muwe makini. Sasa dada.
Kaka, vipi? Kuna maendeleo yoyote?
Nimejaribu kumwangalia hapa, nimemshika hapa. Nakuta mtu akiwa baridi, viungo vyake vile baridi.
Baridi.
Umeona? Umeona baridi? Umeona?
Sasa tunafanyaje? Ina maana amekufa?
Huyu sio kama amekufa kwa sababu mapigo yake ya moyo bado yanapiga.
Mimi siyasikii.
Yanapiga, yanapiga. Isipokuwa tu nashangaa viungo vyake ndio naona vya baridi, na dalili ya mtu kufa ni kuwa baridi. Sasa sijui amekufa, sijui bado.
Lakini kaka, kwani tusimpeleke kwa mganga wa kienyeji? Mambo kama ya Kiswahili Swahili haya. Tumehangaika naye usiku kucha mpaka sasa hivi asubuhi. Tumpeleke kwa mganga wa kienyeji.
Sawa, kwa mganga tutaenda sawa, lakini sasa tumuite huyu dokta kwanza. Dokta akishapima ndio atatuambia sisi kama huyu bwana amekufa au vipi, au tujue jinsi ya kufanya, lakini tuseme tu kwa mganga kienyeji. Sisi unanielewa hapo?
Sawa. Basi tufanye hivi kwa sababu huyu hizi dalili sio nzuri.
Ndio.
Je, kama amekuwa amekufa, tutakiwa tumbebe tumpeleke ndani.
Sawa. Tumpeleke ndani.
Watoto watakuja kuwa wanaangalia kama ni maiti. Tumbebe tumpeleke ndani. Au wewe unasemaje?
Basi sawa, tumbebe, tumpeleke.
Sawa.
Sawa. Mshike. Mshike, mshike. Mshike.
Vipi, mbona mnashtuka hivi?
Hamna kitu. Enieni. Enieni.
Unajisikiaje?
Nasikia joto.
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 Mpepe. Unataka nini?
Kama mnimwagie maji hivi.
Kumwagie maji? Twende, twende, jitahidi.
Mbali.
Mpeleke. Taratibu, taratibu, taratibu. Taratibu, utapona.
Simu yako dada.
Halo? Ndio mimi. Polisi? Basi sawa.
Mbona polisi tena vipi?
Na mimi sijui nimeitwa polisi.
Basi twende wote.
Kaka, mgonjwa namwachia nani? Wewe shughulika na mgonjwa, ngoja mimi nikawasikilize kwanza. Kitakachojiri nitakujulisha.
Sawa.
Sawa, tutawasiliana.
Polisi? Vipi?
Sinakuta maturubai hapa. Polisi kule.
Eh? Wamefanyaje?
Mwambie sasa.
Ah, mjomba. Muda ule pale tulikuwa tunawaaga humu ndani tunaenda kununua chips. Tumefika tu hapo nje hapo tumekutana na vibaka. Wakaanza kutukaba, wametukaba nguo zetu zote. Sasa huku na kule polisi hawa ndio wametutia tageti hapo. Sasa wale wauni walituwekea nani vipisi vya bangi mjomba.
Muongo huyu. Wametoka hapa, wamekutwa na bangi humu kwenye mifuko yao. Huyu walienda kununua bangi na mwenzie. Wametudanganya hapa anaenda kununua chakula, sio chakula hamna sijui nini. Kumbe wameenda kununua bangi, wameenda kutafuta bangi.
Lakini sisi tulikwambia ni kwa na mazingira ya huko nje. Tulikwambia ni mazingira ya huko nje sio mazuri. Lakini nyinyi mkatuongopea na kuna sio chips, chakula sio kimeisha, sio kufanyaje. Mwisho wa siku kumbe mnaenda mnafanya mambo ya kishenzi, mnaleta matatizo hapa. Hapa yetu tuna majanga kibao. Haya, huyo mwingine yuko wapi sasa?
Huyu mwingine kaka, wanatakiwa wadhamini hawa.
Wawili.
Na hela nilikuwa sina. Hata ningekupigia simu uje kule polisi, isingesaidia. Nikaona afadhali mtue mmoja, tuhangaike kwanza na matatizo tuliyokuwa nayo humu ndani. Baada ya hapo tutamfuata huyo mwingine.
Basi sawa. Mimi naona tufanye hilo, tuhangaike kwa matatizo huko ndani.
Ah, mjomba, mna tu uwezekano jamani akamtoe jamani. Anateseka kule, tumeliona joto la jiwe jamani.
Enye.
Yaani kwani unajisikiaje? Eh? Tunajisikiaje? Binti. Kwani ilikuwaje?
Anko Chanda, wakati nyie mmetoka, huyu Enieni alikuwa anafanya mambo yani kama mauzauza fulani, akapandisha mashetani. Tukajitahidi kumsaidia tukashindwa. Tuliposikia sauti yenu nje, Epi ikabidi aje.
Dada. Kwani mambo kila wakati yanabadilika inakuwaje?
Yaani heka heka mtindo mmoja.
Tatizo?
Hapana, hamna tatizo.
Hapana, unatapika.
Dada, nina mimba.
Hey.
Mimba?
Mimba? Unajua mimba wewe? Ulienda kupima?
Ndio nimepima.
Bite, umepima kweli?
Dada, nimepima, nimeonekana ni mjamzito.
Ya nani?
Ya mjomba.
Mjomba gani?
Mjomba Chanda.
Ah. Umesema unaitwa Bite, sio?
Ndio, naitwa Bite.
Hili jina niliwahi kulisikia katika nyanda za kusini. Nyanda. Oh, sawa. Bite.
Be?
Mimi naitwa Chanda. Na huyu unaishi naye hapa ambaye ni bosi wako, mimi ni dada yangu.
Dadako kabisa.
Kabisa kabisa, tumbo moja. Baba mmoja. Niseme kitu kimoja Bite, katika tembea tembea zangu au pita pita zangu sikuwahi kufanikiwa kukutana na msichana design yako.
Mjomba, unataka umaanishe vipi? Je, kuna mtu kama mimi au?
Haswa. Nikisema sijawahi kuona mtu wa design yako, maana yangu uko tofauti na wasichana wengi ambao mimi nawafahamu. Yeah. Lakini pia niseme kitu kingine, kwa nafasi uliyokuwa nayo, unaweza ukabadilika ukawa katika nafasi nyingine. Labda nikuulize swali.
Niulize mjomba, nakusikiliza.
Hivi unajisikiaje kama ukiwa unaitwa mama mwenye nyumba?
Yaani hiyo ni ndoto yangu ya muda mrefu sana.
Ndiyo.
Na ndio maana nafanya kazi kwa bidii ili hata nikitoka hapa na mimi nikawe mama mwenye nyumba.
Vizuri sana. Vizuri. Mimi niseme kitu kimoja. Mimi unaponiona hapa kwa umri niliokuwa nao, sijafanikiwa kupata mke.
Kweli?
Kweli. Na sio kama wanawake hakuna, wapo. Ila nahitaji nipate mwanamke wa design yako. Kwa hiyo kama wewe.
Kama mimi?
Na baada ya kuja hapa katika swala zima la ndoa, ndio nafikiri imekuwa kama bahati. Niseme kitu kimoja. Mimi nahitaji nikuoe wewe.
Mjomba, unioe mimi?
Wewe nikuoe. Haifai kwani?
Hamna.
Inafaa.
Inapendeza.
Sawa. Kwa hiyo nafikiri baada ya tukio hili kupita, baada ya hapo nafikiri mimi na wewe tunaanza kuanza taratibu ili ndoa pia naye ipite.
Kwa hiyo mjomba, utaenda kijijini kwetu?
Hiyo haina shida. Haina shida. Popote utaponiambia mimi niende, basi mimi nitakwenda. Hakuna shida katika hilo. Si umenielewa?
Nimekuelewa.
Sasa cha msingi kwa kuwa bado una shughuli zako kule hujamaliza, na mimi kuna sehemu natakiwa niende hapo mara moja, kuna vitu nikavikamilishe. Cha msingi wewe fanya pilika pilika zako. Ukishamaliza niambie nimemaliza ili tuweze kuongea zaidi.
Sawa mjomba. Yaani siku yangu umeifanya imekuwa nzuri zaidi.
Haina shida.
Naona nitafua vizuri, nitafanya kazi zangu zote vizuri.
Sijali.
Aya mjomba.
Haya. Mbona wewe binti hajaweka kikwazo chochote? Eh? Au ndo bahati ya mtende hii kuotea jangwani? Ya, itakuwa bahati ya mtende hii. Kuna kitu nimesahau.
Kitu gani hicho?
Usijali. Nataka nikupe pesa kidogo ya matumizi. Nasubiri, unakuwa na haraka. Hii nabaki nayo mimi tena kwa masupu. Sawa? Nikwambie kitu kingine. Sawa? Usiniogope.
Maana sasa hivi umeshakuwa mke wangu. Sawa? Kinachotakiwa hapa baada ya kipindi tu jambo hili tunatimiza la kwetu. Sawa? Kwa ukiwa na shida yoyote niambie mimi. Mimi ndo naitwa Uncle Chanda. Au jina lingine naitwa PDG Chanda, kule nyumbani wananiita hivyo. Sawa?
Ndio.
Dada usimwambie.
Simwambii.
Sawa? Ukiwa na shida labda mambo ya mshahara ndo mwambie dada. Lakini shida sio nataka ninunue nguo, sio nataka nifanye hivi, niambie mimi. Sawa?
Kaka, hebu wewe nenda ndani kwanza. Kaka, haya madudu umeyafanya wewe? Ina maana zile hela ulizompa kaka ndo zile zile za shughuli au na zingine?
Ndo zile zile dada.
Umebakisha shilingi ngapi?
Kwa sababu nibaki na shilingi ngapi? Nibaki na 10,000 na 10,000 nishatumia yote imeisha. Hapa nipo mweupe.
Kaka, hukutakiwa kufanya hivyo, eh? Lakini sawa. Unajua huyu binti ni mtu mzuri sana. Hmm? Ni binti aliyotulia kabisa katika mabinti ambao nishawahi kukaa nao hapa. Anakufaa kaka, umetulia kaka. Hmm? Eti kaka, mimi nataka nikupe huyo binti ukae naye. Tukufungishe ndoa kabisa. Tena unaweza ukakaa hapa, kuna vyumba vimebaki huko ndani.
Sawa. Sawa.
Kuishi kama familia.
Sawa.
Lakini ngoja kwanza. Hivi huyu binti mlikuwa mnafahamiana mwanzo?
Mimi nimekujulia hapa hapa tu kwako.
Eh? Siku ya nne leo mimba imeitika.
Yaani ndio swala hilo hata mimi mwenyewe ndo nashangaa. Imekuwaje? Kwa sababu mimi nimetoka nyumbani nimefika hapa ndo nikakuta huyu binti. Tukaongea tukakubaliana ndio hivyo. Sasa nashangaa hii mimba tena hii imekuwaje ndani ya siku 4?
Eish, makubwa Jomo. Leo hii siku itaisha kweli. Eh? Hebu tuende kwanza ndani. Bite. Mara ya mwisho umenidanganya lini?
Amna dada, mbona mimi sidanganyi?
Bite, usinitafute ukanipata. Usinisake ukanipata. Bite. Hivi na umri huu sijui mimba inaingiaje, sijui inasomeka muda gani. Yaani Bite, nikipiga mahesabu hapa, kakaangu amekuja ana siku ya nne hii. Siku ya nne. Mimi mwenyewe nishaingia leba, nimetoka. Sawa? Huko ulikokuwa wewe sasa hivi, mimi mwenyewe nimepita huko huko. Kwa hiyo siku nne hapo nikipiga piga mahesabu mmetongozana siku mbili. Kwa hiyo siku mbili hizo hizo mimba isha tayari ishaingia, tayari ushaenda kupima, tayari kila kitu umeenda kufanya. Wewe huyo, si ndio? Wewe Bite wewe. Sina kuuliza wewe. Eh? Usinitafute wewe mtoto wewe. Usinisake ukanipata wewe mtoto wewe. Mimi sijawahi kushika nikakupiga tandike vizuri vizuri kama wapitiwa na trekta wewe mtoto wewe. Nitakukata miguu hii. Nitakukata miguu. Unatakiwa uniambie hiyo mimba ya nani? Hiyo mimba sio ya kakaangu. Hivi na umri huu nisijue mimba inaingia saa ngapi na kwenye saa ngapi mpaka inaonekana saa ngapi mpaka umeenda kupima. Wewe mtoto.
Yaani dada, yaani mimi mwenyewe inanichanganya. Bite. Haiwezekani Bite. Ndani ya siku mbili kweli, siku mbili. Wewe umepata ujauzito siku mbili. Excuse me.
Bite!
Dada, mimi nitasema ukweli.
Nasema, sema ukweli.
Usema ukweli dada. Hii mimba ni Naomba nitangulize samani kwa haya maneno utakayoongea. Kuna tetesi nimesikia unataka kuoa. Hivi ni kweli?
Binti, naomba nikuombe samahani na mimi. Kwa hicho ulichokisikia ni kweli kabisa. Lakini sio kwamba nimefanya kwa ajili ya matakwa yangu. Yaani hichi kitu ni kwamba mimi nafusiwa na nimejitahidi sana kukataa, lakini nimeshindwa kunisikiliza kabisa. Na swala hili chimbo chimbo imeanzia kwa familia. Familia sijui muda gani imekaa, wamefikiria, wametafakari na wametengeneza. Mimi nimekuja kufikishiwa tu. Na kibaya zaidi, mimi wananiforce.
Nini? Haujafikiria kuhusu mimi? Haujafikiria kuhusu mahusiano yetu? Au umekubali tu kiurahisi rahisi?
Binti, nimefikiria sana. Na ndio maana hata nikawa nashindwa jinsi gani nikuite ili niweze kukuambia swala kama hili. Lakini nilikuwa nashindwa kwa sababu ya upendo.
Hukujua mimi nitaumia kiasi gani? Na moyo.
Alafu nikwambie kitu kimoja. Unajua Fika is my sister. Sister ana rafiki yake. Yule rafiki yake ana mdogo wake wa kike. Sasa sijui kwamba ametengeneza plani gani kati ya sister na huyo rafiki yake. Ndio amelianzisha swala hili kwamba mimi niende nikamuoa binti yake. Lakini kiukweli moyoni mwangu hayupo kabisa. Nakupenda binti wangu.
Sawa, nimekuelewa. Lakini vipi kuhusu hichi kiumbe? Ulifikiria hata dakika moja?
Yaani sikufichi. Katika vitu ambavyo mwenyewe navipenda ni kuitwa baba. Lakini unafahamu jinsi gani sisi mapenzi yetu wenyewe tu ni ya kujificha ficha, ni ya kujiiba sana. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba binti kwa mara ya pili, naomba unihifadhie hii aibu yangu. Hebu tutoe hicho kiumbe.
Tutoe. Huoni kama ni hatari? Huoni kama nitariski maisha yangu? Sawa. Nikitumia njia hii itakuwa salama. Mtoto nitakuwa naye na mume nitakuwa nimepata. Na niliamua kufanya hivyo kwa sababu Enene aliniambia nataka kuoa na nikajiona nitakuwa mpweke sana, ila nilijitahidi kuvumilia japokuwa nilikuwa na kiumbe tumboni. Baada ya siku kadhaa mjomba alivyokuja, siku moja aliniita sebleni na akawa nikaongea naye akaniambia ananitaka. Siku sita kumkubalia, nilimkubalia maana niliona ndo hapo hapo pa kufia. Niliona mtoto nitapata na mume nitapata, ila kiukweli kabisa, shahidi Mungu, hii mimba ni ya Enene kabisa.
Sasa mtu wangu, kwa nini unashindwa kunielewa? Mimi kazi ninazoifanya zile ni ngumu.
Mimi nielewe vipi? Mimi nataka haki yangu. Mimi ni haki yangu ndo nataka.
Sawa, boda boda nihangaike na watu, nihangaike na kila kitu mtoto.
Ndo kila siku, ndo kila siku.
Mimi bana mtu wangu bana kwa mazingira yenyewe wewe kila siku mtu ndo hayo. Tunashindwa kuelewana ndani sasa gani?
Ndio, lazima na
Sasa angalia mbele za watu naibika bana.
Hebu subiri kwanza, subiri kwanza. Si mnajua matatizo yao? Hivi mnajua kilichomkuta dada? Au mnabatizana huko ndani? Haya, shida nini sasa?
Wewe.
Hebu kuwa na adabu. Anatakiwa aongee mmoja mmoja. Haya, wewe mzungu shida.
Sasa huyu mimi nimerudi huko, nimeendesha bodaboda huko, nimekesha nyumba, nimekosa kosa kugonga na magari, nimerudi nimechoka. Hataki nipumzike huyu, mimi nataka nipumzike.
Upumzike nini wewe? Wewe kila siku, kila siku umechoka. Kila siku mimi nikubembeleza unipe haki yangu. Umenioa kwa ajili gani? Uniweke ndani hapa nikae, wewe uende nje ufanye bodaboda urudi umechoka. Kila siku umechoka.
Huyu mjomba hataki mimi nipumzike, wakati mimi nataka nilale na mimi nipumzike, na yeye anataka tu muda wote. Sasa huyu anataka. Sasa mimi mjomba, mimi nafanyaje sasa kwa mazingira hayo?
Mimi ni haki yangu nataka. Kwani yeye kanioa kwa ajili gani?
Subiri basi, hebu tusikize sisi tunaongea nini? Hebu tuelewane.
Kaka, hao watoto wanatuvua nguo, wanatudhalilisha. Hebu wanangu, nendeni ndani mkapatane. Kapatanieni ndani, ndio ndoa ilivyo.
Unasikia?
Sasa huko ndani kutoelewana mjomba huyu sasa.
Hamna. Kweli
Sasa huyu huko ndani bwana tuelewani mjomba huko ndani huku.
Tena mnisikilize kwa makini huko. Hatuhitaji makelele. Sawa?
Sawa mjomba, lakini huyu bwana huyu mjomba sawa.
Lazima nipe haki yangu.
Haya, hatuhitaji makelele sisi. Sikiza nikwambie. Hawa watoto tusiwafuatishe. Tatizo yani kitu kinachotakiwa sasa hivi tuchukue jukumu la kujua kufuatilia juu swala la zima la NN. Sio unanielewa?
Na shida nyingine hii kaka,
Huyu tatizo lake sio.
na yule aliyoko polisi.
Yule alikuwa polisi, dada, atuachane naye. Na huyu tatizo lake sio kubwa sana la kufikia hivyo. Wewe si unaona mazingira tushatengeneza. Yule anaumwa yule hatujui kwamba anaumwa msukule, sijui anaumwa nini, sijui kachanganyikiwa, sijui ana malaria, hatujui. Cha msingi ni kumwangalia yule sana. Sijui unanielewa?
Dada, mimi nataka niende jikoni.
Nenda. Msikia dada, msikia. Ndio swala la msingi ndio kufuatilia swala la nini tujue. Tusubiri kwamba yeye kaenda kuoga maji. Kwa kama kirudi hapa ndio tunaelewa. Kama tumpeleke hospitali au kama ulitoa ushauri wako tumpeleke kwa mganga. Tuchukue jibu moja. Kama hospitali au kwa mganga. Umeelewa sisi? Ndio kitu cha msingi.
Haya, sio pita pita huku mbele. Twendeni. Mimi niko haina haja ya kuuliza. Niufunge mlango au nisiufunge majirani, niufunge au niuache? Nyie mtakuwa mashahidi.
Ehe.
Sasa hizi
Salamu ya nini mjomba?
acha tuwasalimie.
Salamu ya nini atatoa macho? Mwenye macho nao tena makubwa afu mazuri, waangalie kwanza alipojazana jazana.
Hebu tusikilizane basi kwanza. Mimi nafikiri waungwana ni vyema tukaanza na salamu, alafu mambo mengine yanafuata. Lakini sasa tukianza tu huyu anaongea huyu anaongea, mwisho wa siku inakuwa nini? Sawa, mimi najua shida yenu iliyowaleta. Lakini mnatakiwa mjue kwamba hapa nyumbani kuna matatizo. Huyu bwana harusi unamuona? Yaani hapo ndo amepata nafuu. Toka jana huyu tunahangaika naye, mara amezimia, mara amekufa, mara amekuja katika uhai. Yaani matatizo kila kukicha.
Tumekuja taratibu. Hata sasa hivi sisi tumekuja taratibu sana. Tumekuja kwa sababu ya ndoa, hakuna jambo jingine lingine lolote.
Aha, kwa mimi muda wote mtu mzima kama mimi nakaa ndani napodelewa, yaani shuti imekaa pote imetoka mjomba niangalie usoni. Ona, yaani mimi nakaa nasikia pwe nje ni sijacheza nakaa nasubiria ndoa, nije humu ndani yani mmekaa mgonjwa mgonjwa.
Nisikilize.
Afu mjomba,
Nisikilize mjomba.
wa
Unataka nivae hii au hii huku?
mjomba vai hapa.
Hii.
Watuchukulia poa wapi? Yaani mimi nakaa mtu mzima. Yaani hii afaa vipi afu mjomba? Unajua sisi kwetu ile hapa hatuna.
Wewe binti. Dada yako si ndio na adabu wewe. Hiyo ndio adabu uliyokuja nayo? Eh?
Labda dada nikwambie jambo moja. Huyu mtoto ni ana adabu, ndio maana kaja na mjomba wake. Ile itakilotele. Yuko na adabu.
Mzugu.
Mjomba kachukua element.
Mzugu. Ndo nakaa humu kumbe.
We koma we.
Alama mkato.
Nyi wawili mnafahamiana?
Ndio tunafahamiana mpenzi wangu na hapa nilipo ndo nina mimba yake.
Wewe ishi hapo hapo. Mimba hiyo imetoka wapi ya mume wangu?
Yeah. Nimeitoa wapi? Si umuulize mwenyewe mume wako.
Wewe kila siku uko ndani huwezi kazi. Huyu katoa wapi hiyo mimba?
Sasa ndo muulize kama ndani ndo yani hawezi kazi afu na yeye mimba wewe tena kelele, tena kelele.
Basi nini na wewe?
Hey! Sister, haya yote umeyataka wewe. Tena nimeyafanya mengi. Sina sio haya tu. Kwa nini ulikuwa unaniforce? Kwa nini ulikuwa unanilazimisha? Yaani mimi niende nikawe kwenye familia hii? Yaani hao wakina Shangedele. Kwa nini ya sister unashindwa kufanya hata research? Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Ulivyokuwa unaniforce sikuweza kukatalia. Lakini mimi moyoni mwangu alikuwa mtu mmoja tu. Nampenda, namjali, pia namthamini. Nisikufiche. Nampenda sana Bite.
Kwa hiyo wewe uumwe.
Sikuwahi kuumwa hata siku moja katika nyumba hii. Yaani ile michezo yote nilikuwa nafanya, nilikuwa na act tu. Kama ulikuwa hujui, mpaka kipindi kile hapa mnaongea ongea. Wewe uliona wapi kwamba mtu anakufa, anazinduka, mtu anapiga chafya kipindi mko mnafanya mambo mengi mengi? Nilikuwa nafanya vile kwa sababu nilikuwa sitaki kwenda kumuoa yule binti.
Basi sawa.
Hebu subiri. Sasa pale kwenye baridi wewe uliweka nini mpaka mwili wako ukawa baridi?
Mlivyokuwa mmelala, mimi niliamka usiku nikaenda kukaa kwenye freezer. Nimekaa kama dakika kadhaa hivi, ndipo nilipotoka pale nikaja hapa. Na ndio maana mliponigusa nilikuwa baridi. Sikuwa tayari kwenda kuoa katika familia ile. Nilikuwa naona kabisa kwamba mnanitia kwenye Ukraine. Nikwambie ukweli sister, nampenda sana huyu binti. Japokuwa ni mfanyakazi. Yaani ndio nimefall in love.
Nini? Hebu nendeni ndani.
Sawa. Nini? Na binti nyinyi nendeni ndani, ingieni ndani. Haina shida. Haya.
Hepi. Nini?
Na mimba.
Ha? Sasa mbona mimi nilikuwa nachoka alafu unaniambia una mimba?
Unachoka wapi? Wewe ulikuwa unachoka wapi?
Sasa mimi nilikuwa nachoka kila siku ndani.
Hebu subiri. Epi. Wewe ulikuwa unasema kwamba mmeo akirudi akupi haki ya ndoa. Sasa hiyo mimba imepatikana vipi?
Ndio njomba, ndio sema.
Eh?
Wewe Hepi si unaulizwa?
Ya Gisu.
Ah.
Sasa kumbe nilikuwa nadhulumiwa, mlikuwa mnanidhulumu mjomba.
Sawa.
Sikilizeni, sikilizeni, mambo yamekuwa rahisi. Wewe mjomba mtu, bwana harusi mpya huyo hapo. Chukueni mtu wenu, wewe chukua takataka zako, toka.
Sisi sio wachafu, tumekuja hapa, sisi ni wasafi. Tumekuja kutimiza hili swala la harakati. Kwa nini shindikani? Inatakiwa tukae tu tusikilizane hapa.
Afu we mama, afu sisi wachafu, umenisikia? Afu na kuheshimu.
Sasa mimi naenda kuishi wapi hapa?
Utaenda kujua mwenyewe.
Tuondoke.
Mimi siendi kuishi kwao au kwao mimi siendi.
Toka bwana, toka.
Tuondoke.
Toka bwana.
Ishi wapi?
Tuondoke, tuondoke.
Wewe na wewe unaweza ukaliacha maana hujazaliwa nalo. Hebu tuondoke. Leta kofia yangu. Huyu mbona hajaja?
Haya wewe. Huyo Gisi ulikutana naye wapi?
Alikuwa ananipa lift kwenda sokoni.
Kwa hiyo alipokupa lift ndio mkaanza mahusiano. Wewe bwana, anachokisema ni cha kweli?
Si useme, kwani unaogopa nini?
Ndio, ni cha kweli.
Ina maana wewe hujui kama huyu ni mke wa mtu?
Hajawahi kuniambia chochote kuwa ni mke wa mtu.
Sawa. Ndeni uani, tutakutana uani. Karibu.
Asante. Habari zenu?
Ah, safi tu. Dada,
Nimechoka akili, roho na mwili na moyo.
hautakiwi kuchoka kwa sababu hapa ndio ishapatikana njia rahisi.
Kweli.
Tumeshagundua wapendanao wa kweli wako wapi. Kwa hiyo tuache na mapenzi yao. Hiko ndio kitu cha msingi. Sawa? Sawa.
Haya, unasema hauendi.
Sasa mnanilazimisha.
Inuka wewe, ngangania mle kwenu mule.
Sitaki sasa. Nyumba yenu ya udongo siendi sasa.
Afu wewe sitibwe utosi umenisikia?
Kuna sehemu.
Ah, simama. Wewe ngangania mle kwenu. Nyau.
Ndo sasa simama sasa, ndo sadinda ndo sasa nawika sasa kama jogoo.
Tunaondoka nakwambia.
Nimesimama kama jogoo.
Yaani wewe sikiliza, unatakiwa uchague nikupige na nyundo au nikupige na kichwa.
Tunaenda.
Ha, sasa unafikiri mimi naogopa nyundo? Mimi hapa nimechukuliwa na babangu na mamangu, wamenipeleka huko polini, huko polini huko. Alafu akanivua nguo akanikata kule mbele kule, akanikata hivi. Sikulia hata kidogo. Sasa ndio ikadinda, siendi sasa. Mimi siendi sasa.
Mjomba, huyu mwenye ataenda nakwambia. Kwanza mpase kwanza na huo mnyundo nyundo wake hapa.
Subiri.
Eti sinyalinya tunaondoka.
Sasa mpwa
Siendi.
Wewe chukulia familia poa hii.
Mjomba na wewe kweli?
Mimi wa udongo.
subiri. Huyu dawa yake ni ndogo. Simpigi. Sasa hivi namgeuza kuku. Nishikie hapa.
Fanya hivyo sasa.
Nishikie hapa.
Hamna kuchelewesha.
Vitu vingine ni vidogo tu. Ni lazima tufanye maajabu.
Hiyo nini?
Hapa sasa ndo tunaona.
Watu ulikuwa uliwe. Lete.
Sasa hiyo nini hiyo?
Shika hivi, shikie hapa.
Afta kututibua sasa.
Hiyo sasa nini sasa?
Hii nini hujui utajua.
Wewe tunakugeuza kuwa kuku sasa hivi.
Si hujui.
Sasa.
Na tukikugeuza kuku, wewe kaa ukijua unaliwa.
Mimi sitaki kuwa kuku, sitaki kuwa kuku, mimi sitaki kuwa kuku.
Nataka nikugeuze kuku sasa hivi.
Mgeuze mjomba, leo tunaondoka. Na leo kazi mwanzo, yaani leo mwendo mdundo.
Nataka nikugeuze kuku kwanza sasa hivi.
Sasa mambo gani
Unaona ngania mle kwenu.
Shika, shika, shika hapa, shika hapa.
hayo? Sasa mambo gani sasa?
Shika. Unaenda auendi?
Sasa nini hiyo? Hiyo nini?
Mgeuze jogoo hata
Subiri.
Sasa mimi kuku
kumuuliza.
Na wewe tukikugeuza kuku, tukishakugeuza kuku, jua kabisa utaanza kutafunwa.
mimi
Na mwenyewe enda nyumbani, mwenyewe tugeuza jogoo.
Yaani unapakuliwa kwenye bakuli, afu watu wanaanza kukula.
Kumbe tujui eh. Utujui eh. Yaani mwenyewe enda nyumbani, kwa chagua unaenda uendi. Mjomba afanya kazi yake.
kugeuka kuku sitaki sasa.
Haya twende.
Tangulie.
Twende.
Tangulia.
Sasa basi nimekubali mimi, lakini sio kunigeuza kuku.
Ah, twende.
Ndio utangulie kama hutaki kugeuza kuku.
Lakini sasa maseni hamna, viatu vyangu nimevisahau kule.
Mifuniko ya ndoo ipo nitakupepea upo.
Tutanunua viatu vingine.
Haya.
Sawa.
Tutanunua viatu na ninaweza kuviita sasa hivi, nikaviita kwa miguu.
Basi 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 usivite, basi usivite, twende mpenzi wangu.
Haya. Ah, twende mambo si ndio hayo. Haya kwenu mule.
Tuondoke, anataka kuleta ujinga.
Mke wangu vipi, shughuli imepita salama?
Hapa baba hakuna hata usalama wote.
Mbona nitisha, mna usalama wote kivipi yani?
Mambo yalivurugika, yalivurugika.
Sijakuelewa.
Unajua kuvurugika? Picha linaanza, bibi harusi ana mimba.
Sasa bibi harusi kuwa na mimba si ndio vizuri?
Sasa mimba yenyewe unafikiri ya nini? Ile familia najuta, mme wangu. Najuta ningekusikiliza. Hiyo mimba ya mtu mwingine kabisa. Sio nieni wala nani. Sasa acha hilo. Huyo nieni mwenyewe. Jana kuamkia leo alichokifanya. Imefika saa 2 tu. Kaanza kudondoka mapepo. Mara anakufa, mara anazinduka, mara aende kajitumbukiza kwenye friji, amekuwa kama nusu tumpeleke mochwari wenzio. Kumbe mwenzetu hataki kuoa, anajua alichokifanya. Yaani mambo yalivyovurugika humu ndani. Yamevurugika mume wangu, ningekusikiliza haya yote yasingetokea. Mbona najuta? Ile familia sio kabisa, sio.
Mimi niliyajua hayo. Na ndio maana niliamua kutoka kwa ajili ya kukwepa aibu. Kwa sababu mke wangu wewe ulitanguliza sana urafiki pasipo kuangalia wale unakowapeleka wanakwenda kuunda familia yao. Lakini wewe kwa kadri ninavyojaribu kukushauri ukawa mbishi, uelewi. Haya, madhara yake umeona nini hiki kinachotokea? Si aibu hii?
Mume wangu yote 9, 10. Hivi unajua bibi harusi ana mimba ya nani? Ya mumewe Hepi. Wanabishana kila siku hapa. Huyu sio hajanifanyia hivi, huyu hajanifanyia hivi. Kumbe mwanaume hamtaki mtoto wetu, ana mwanamke wake nje kule. Na huyo enieni ana mwanamke aliyompa mimba ambaye ni Bite, huyu mfanyakazi wetu wa ndani. Kulikuwa na mimba hizo 3 humu ndani. Tangia mchana hiyo tunasuluhisha. Mimba 3 baba humu ndani. Na mwanao mwenyewe ana mimba, yeye pia ana mimba. Mimba yenyewe sio ya mume wake. Mimba ya yule dereva bodaboda anayempelekaga sokoni ndio mimba yake. Yaani la huku lilikuwa huku, la huku linakuwa huku, la huku nilijisikia kama kichwa kinataka kupasuka mume wangu. Najuta. Najuta mume wangu.
Sasa mke wangu, sisi sura zetu tutaweka wapi? Si aibu hii?
Baba, mimi najuta mume wangu. Niko chini ya miguu yako. Nisamee, sirudii tena kutokukusikiliza. Nimedhalilika mimi, nimevuka nguo mume wangu, nisamee, sirudii tena. Nisamee mume wangu.
Basi mke wangu, ila anaomba hili liwe funzo, sio kesho na kesho kutwa lijirudie.
Sasa mbona kaondoka ghafla?
Bite, cha kwanza ni kuombe samahani. Na kuomba samahani sana juu ya yote ambayo kwa pameweza kutokea. Lakini kwa kweli kwamba mimi niliyafanya yale kwa sababu sister nilivyokuwa naona kwamba ananiforce na anatumia nguvu nyingi sana ya mimi kuweza kuoa Ya mimi kunilazimu kwenda kuoa kwenye familia ile, nikaona kumkatalia sio vizuri. Lakini kusema kweli nikakaa nikawaza, nikaona bora nitengeneze mazingira kama yale. Kwa hiyo najua kuna vingi umepitia kipindi kile mimi ambacho nipo kwenye hali kama ile, na ndio maana nakuomba leo hii samahani, naomba unisamehe Bite.
Enieni, nimekusamehe makosa yote ulionifanyia, nimekusamehe kwa sababu hata mimi mwenyewe kuna baadhi ya vitu nilikukosea. Hata Waswahili wanasema samehe 7 mara 70.
Wow, nashukuru kwa kuweza kunielewa, na hapa ndipo napokuja kutambua kwamba jinsi gani Bite alivyokuwa na mapenzi ya dhati na mimi. Labda nikuulize kitu kimoja Bite. Kipindi kile mimi nipo kwenye hali kama ile, kuna kitu nilikisikia.
Kitu gani hicho nini?
Eti umetembea kweli na Blaza Chanda? Wewe usiogope, pia usinifiche.
Ni kweli nilitembea na mjomba Chanda, lakini sio kwa kupenda, ni kutokana na hichi kiumbe kilichopo tumboni. Nilipiga hesabu nitakuwa mgeni wa nani, nikaona ni bora tu nimkubalie ili ujauzito nimpe yeye. Ila naomba unisamehe sana, najua nilikosea. Isitoshe mimi ni mfanyakazi tu,
Sawa, wewe hauna haja ya kuniomba mimi samahani. Yaani hapa ndo nakuja kugundua kwamba mimi ni mwanaume mpumbavu. Tena miongoni mwa wapumbavu mimi naweza nikashika namba moja. Bite, umenivumilia sana. Na hii yote nahisi kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa anatusimamia, na ndio maana hicho kiumbe hajakitoa. Mimi nimekusamehe. Na kuanzia leo nataka tuweze kutengeneza formula mpya ya mapenzi yetu.
kwa hiyo umenisamehe.
Sasa dada, mimi nafikiri baada ya pilika pilika hapa kuisha hapa, huu ndo muda mwafaka kwenda kumfuatilia bwana Sakala.
Kuna kiela hapo kidogo.
Dada, mambo yako bwana unakuwa kama hujui bwana. Mimi sasa pesa nimeweka mfuko gani sasa? Chuma dala hapa sina.
Kaka. Ngoja niangalie kwa
Wewe mwanamke langu kwa. Naongea na wewe, pesa zangu ziko wapi? Umegeuka bubu sio?
Hebu subiri subiri basi shemeji.
Wewe bubu sasa hivi?
Hebu shemeji subiri basi. Eh? Si taratibu taratibu tuongeeni mambo yanaisha. Sasa unapiga makelele bwana shemeji, kitu gani sasa?
Sina kuuliza wewe pesa yangu iko wapi?
Ah, shemeji vipi bwana? Taratibu.
Swala sio taratibu. Unamuona dada yako alivyokuwa na dharau? Ah, unamuona dada yako alivyokuwa na dharau? Mimi namuuliza yeye anakaa kimya, maana yake nini? Amekuwa bubu. Wewe mwanamke, usinitafute la rohoni. Pesa yangu iko wapi? Mimi sina ongea na wewe bwana.
Subiri subiri basi. Subiri subiri basi shemeji, subiri basi. Subiri basi hebu shemeji. Hebu tulia basi. Tuliza jazba kwanza. Eh? Shida nini? Si vitu tu vya kukaa kuzungumza. Eh?
Tuzungumze kitu gani wakati mimi naongea naye, namuuliza maswali yangu, anakaa kimya. Maana yake ananionyesha dharau kiasi gani?
Ah, sio dharau.
Kwa nini unakuwa na dharau kiasi hicho mwanamke?
Sio dharau shemeji, sio dharau. Hivi ni vitu vya kuzungumzia ndani. Hebu unaongeza sauti mpaka majirani anasikia bwana.
Potelea mbali. Bora majirani wasikie. Lakini mimi nakwambia mimi nataka hela yangu.
Eti dada.
Nilifanyia shughuli.
Nini wewe pumbavu?
Si umesikia?
Unasema nini wewe?
Si umesikia? Haujasikia?
Wewe mpumbavu wewe.
Sio mpumbavu, pesa katumia katika mambo ya shughuli, si umesikia?
Swala la shughuli mimi bajeti yake nilishaipanga na ile pesa yangu mimi ya biashara. Sijui umenielewa?
Labda ikutosha na ndio maana katumia.
Kama ikutosha kwa nini asinigie taarifa? Umeshindwa kunipigia simu mimi wewe? Wewe. Wewe mwanamke wewe. Yaani mimi mwenyewe mpaka hapa nilipo najuta kabisa yani. Sijui kwa nini nilikuoa mwanamke mjinga kama wewe usijitambua.
Sio maneno bwana hayo. Sio maneno.
Sio maneno vipi mimi namwambia ukweli? Ha! Yeye najuta na mimi nikwambia ukweli. Kama ndo maisha yenyewe ndo hivi, ni bora kila mtu aishi na hamsini zake.
Shemeji, mbona umefika mbali sasa?
Pumbavu. Potelea mbali. Unaleta mambo ya kipumbavu.
Mume wangu, unamaanisha?
Pesa yangu. Ndio nimeamua hivyo, unasemaje?
Kama umeamua hivyo sawa. Kwa sababu hii nyumba ya kwetu ya ulisi. Wewe ingia ndani, chukua mizigo yako uondoke. Mimi tumekulia hapa hapa, tumelelewa hapa hapa.
Unaona sasa matokeo yake.
Kwa hiyo unafanya vitu vya makusudi kwa sababu hapa nyumbani kwenu, si ndio? Sasa sawa.
Sasa shemeji, tumeongea nini sasa? Ha? Hiyo ndio busara sasa hiyo?
Kaka, achana naye.
Sio achana naye, mambo mengine dada ya nani, wewe vitu kama hivi sasa unaona. Dada ndio na hasira za haraka haraka, sasa mambo gani sasa kama hayo sasa?
Sasa ananiambia mimi niondoke sasa kaka. Kwa hiyo mimi nibebe mizigo yangu, niache nyumba yako hapa, niondoke naenda kuishi wapi na wakati mimi nimezaliwa hapa hapa, nimekulia hapa hapa, tumeleana hapa hapa kwenye nyumba ya ulisi. Sasa wewe anataka kuwa mimi niondoke niende wapi?
Mimi nafikiri sasa hayo mambo tuyaache kama yalivyo kwanza. Tuende tukamfuatilia Sakala kwanza polisi. Yule hawezi kuondoka, ataondoka wapi? Yule ataenda wapi yule?
Ndio hapo sasa anajishaua.
Anajishaua kwa sababu
Bite. Bite. Sikia. Si tunatoka tunaenda Maturubai pale mara moja.
Sawa.
Kiingia ndani, niletee mkoba wangu utanikuta nje pale. Tunaenda kumleta Sakala. Sawa?